Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, kuna mchungaji ambaye ameamua na yeye pia, kuna hii video ambayo imeanza kusambaa huko mtandaoni ikiwa inamuonyesha mchungaji mmoja hivi akiwa anaelezea kuhusiana na issue ya tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu 2024. Kama unavyofahamu ni kwamba ni siku ambayo imeleta majonzi kwa watu wengi sana baada ya ghorofa kuporomoka pale Kariakoo. Sasa kuna mchungaji hapa, kuna video yake imesambaa sana mitandaoni sasa hivi ambapo inasemekana kwamba hii video ilirekodiwa tokea mwezi Julai. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe hapo ametaja tarehe. Umeona kwamba ilikuwa ni tarehe ya mwezi wa Julai, mwezi wa saba, ambapo alikuwa anatabiri kuhusiana na jambo ambalo litatokea pale Kariakoo kwamba kuna issue ya kuna janga litatokea, ambapo tunafahamu kwamba siku ya Novemba tarehe 16 ndipo ghorofa limedondoka. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba ina maana kwamba huyu mchungaji ni kama vile alitabiri hili tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambazo zimeanza kucirculate huko mtandaoni na watu wamekuwa na speculation tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba ni edit, kuna wengine wanasema kwamba ni real. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa saba huu Julai.
Umeona eh? Kwa hiyo hii bwana, hapo mchungaji alikuwa anasema kabisa kwamba ni siku ya tarehe 28 ya mwezi Julai, yani mwezi wa saba. Umeona eh? Kwa hiyo hapa sasa, baada ya hapo akaanza kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo yeye kuna maono ambayo yeye alikuwa nayo hiyo siku ya tarehe hiyo 28 mwezi wa saba.
2024 alfajiri, kabla sijaamka, niliamshwa na maono yafuatayo, ambayo maono nataka tushirikiane wote kuomba.
Yeah, so hapo mchungaji bwana anaelezea sasa kuhusiana na maono ambayo alfajiri wakati anaamka amekuwa na hayo maono. Umeona eh? Kwa hiyo hapa ameamua kushare na waumini wake kuhusiana na maono ambayo yeye amekuwa nayo mnamo siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa saba mwaka 2024, yani ni mwezi wa saba ya mwaka huu huu. Umeona eh?
Ili Mungu awe nasi. Nimeona kuna mjumbe wa shetani ambaye nimemwona anaenda eneo la Kariakoo tena, lakini mjumbe wa shetani anaenda kama kutoa kafara. It's like kama
Yeah, so anasema kwamba kuna mjumbe wa shetani ambaye alikuwa anaenda maeneo ya Kariakoo kwa lengo la kutoa kafara. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba huyu mchungaji ameanza kuhusisha hili tukio au ametabiri tukio hilo kwamba linahusiana na mambo ya kishirikina. Unaelewa?
Kuna watu wanataka kutumia kafara muda huu ambapo kuna issue inaendelea, wao wanataka kufanya kwa kutumia kafara zao mambo yao yaende na kadhalika, ambapo
Yeah, so obviously nadhani unaelewa kabisa vitu kama hivi ni vitu ambavyo watu wengi sana wako very curious, wanataka kufahamu kiundani kwamba nini ambacho kimeendelea. Sasa hii video bado tunaifanyia uchunguzi kuhusiana na kitu ambacho mchungaji, ambao hivi ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba mchungaji huyu alikuwa na hayo maono na akatabiri kuhusiana na swala hilo akiwa anadai kwamba amefahamishwa katika maono yake kwamba pale Kariakoo kuna tatizo litatokea, na hii ilikuwa ni mnamo tarehe 28 mwezi wa saba.
Kuja kuleta madhara ya kudai roho za watu wasiopungua 110. I'm talking here, wengine watachukulia simple. Something will happen ambacho utasikia watu 110 hawana maisha pale. Something will happen. Very terrible.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii video ni kwamba imecirculate sana sasa hivi mtandaoni, imesambaa sana na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia. Kwa mfano hapa kuna baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili ambalo mchungaji huyu amezungumza kwamba alikuwa na maono hayo baada ya, na hii ilikuwa ni mwezi wa saba. Hapa kuna mtu amesema kwamba bwana mtumishi aliyetabiri maafa ya Kariakoo. Alafu akaelezea hapa chini kwamba ameandika kwamba bwana, kumbe kuna manabii bwana na kuna manabii tambitambi aliyeona hili litakalotokea Kariakoo. Kwa mtu mwingine hapa kuna peji nyingine hapa imeposti imeandika kwamba mtumishi aliyetabiri ajali ya Kariakoo. Kuna peji nyingine tena hapa imekuja imeposti, hii ni peji inaitwa Udaku Kingdom, ameandika kwamba bwana, huyu ndiye yule mtumishi aliyetabiri pia maafa ya kule Hanang. Okay? Alafu hashtag pray for Kariakoo. Haya, kuna peji nyingine hapa amesema kwamba bwana mtumishi ametabiri hili swala kwa mtu anasema kwamba okay. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hii ni moja kati ya video ambazo zinasambaa sana kuhusiana na huyu jamaa ambaye inasemekana kwamba alitabiri haya yaliyotokea Kariakoo. Sasa ngoja nikusome comments za wadau wanazungumziaje kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Lina, huyo Lina Sanga amesema kwamba Huyu ni Apostle Mutalemwa. Huyu amekuja kutaja jina la huyo mtabiri. Okay, kwa mtu mwingine kwamba kwani huyu mtumishi anaitwa nani? Kwa mtu amesema kwamba bwana hawa bwana wanajua tu kutembea na hizi vitu. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu bwana anaitwa nani? Kwani watu wengi sana wanataka kufahamu kwamba huyu mchungaji anaitwa nani. Kwa mtu amesema kwamba bwana hii klipu tukiiangalia tunaona mdomo wake hautamki hayo anayoyasema. Umeona hii klipu imerekodiwa chumbani baada ya tukio hilo, ndo maana mnaona kwamba ni black and white. Umeona kwa kuna watu bwana wamekuwa na speculation kwamba hii bwana hapa kuna kamchezo kame happen. Bwana kuna mambo fulani hivi watu wamecheza tu na hiyo klipu, na sidhani kama ni kweli huyu mtumishi alitabiri hili janga siku hiyo ya mwezi wa 7 tarehe 28. Kwa sababu bwana kiukweli hili ni janga. Hili jengo lingeanguka saa 4 mchana hao watu 110 wangepita. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona? Of course hili jengo kwa kweli, unajua kuna vitu vingine tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu jengo hili liliporomoka mnamo asubuhi na ilikuwa ni siku ya weekend. Umeona? Na ilikuwa siku ambayo KARIAKOO huaga inapilika pilika. Tunajua jinsi KARIAKOO kunavyokuaga na pilika pilika sio poa. Lakini hii ilikuwa ni siku ya weekend. Watu walikuwa ni wachache KARIAKOO na ilikuwa ni mapema sana. Kwa sababu ingekuwa saa 7 pilika pilika zinakuwa ni nyingi, watu ni wengi, na ingekuwa ni siku za wiki ingekuwa ni balaa, watu wangekuwa ni wengi zaidi ambao wangepata madhara ya hiyo zahma ambayo imetokea pale KARIAKOO. Kuna mtu ambaye amesema kwamba pia na mimi hii picha ilinijiaga ila sijajua maana yake. Mjomba wangu fundi anajenga majengo na lipo jengo hapo KARIAKOO analisimamia na sijui nini. Nikawaza nikasema kwamba jamaa anasimamia mjengo KARIAKOO, hivi likianguka itakuwaje? Alafu kesho yake ndo nimekuja kusikia kwamba jengo limeanguka. Nikashtuka sana, nikampigia simu. Huyu anaitwa Gabi25_TZ amekuja kucomment hivyo. Kwa mdungu wa kwamba bwana jina la huyu mtumishi ni nani? Kwa mtu kwamba bwana hii bwana ni ya juzi tu baada ya maafa, huyu atakuwa amecheza nayo tu. Kwa mtu kwamba bwana this is funny. Mtumishi alijua haya na hakuzuia. So alishindwa hata kutatua hilo jambo lililokuwa kwenye matakwa ya shetani. Naweza kusema kwamba huyu ni mmoja wao. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba kama huyu mtumishi alikuwa amefahamu, alipata hayo maono kwamba kuna kitu kitatokea, kwa nini hakutatua? Kwa nini hakumwomba Mungu aepushe hilo swala lisitokee? Je, yeye ni mmoja wao? Kuna watu wamekuja kucomment hivyo, which ukifikiria vizuri kuna comment hapa zina make sense. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Unaamini kwamba kweli huyo mtumishi alioteshwa maono au unaamini kwamba ni mambo tu ya hapa na pale yame happen? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.